Kwa katibu mkuu, watendaji wote wa Wizara ya Maji, hamna sababu ya kuzingua. Watanzania wanataka maji, wapelekeni maji. Akitokea mmoja anawakwamisha, msaidieni, kazi iende mbele, mpunguze. Unajua kuna wakati mwingine mtu mwingine sababu haziishi, lakini huku watu wanalia. Mheshimiwa Waziri, umetuonyesha video moja hapa kwamba wewe chanzo cha maji unakitafuta kwa tochi na fedha zimeenda. Maana yake ni kwamba kuna wenzetu ambao nia yao ni kutukwamisha tu kwa maslahi binafsi. Watu hawa hupenda kuhurumiwa sana, kwa sababu tu mtu mwingine anaanza kusema waziri alikuwa mkali mno. Anayesema hivyo ni kwa sababu hajakutana na Watanzania wanaolalamikia matatizo ya maji ama Watanzania wanaolalamikia matatizo ya umeme. Niwaombe watumishi wa Wizara ya Maji muendelee na juhudi ya kuwapelekea maji Watanzania. Watanzania wakipata maji hakutakuwa na kelele, na wala hakuna sababu ya afisa habari wa wizara kuwa na kile kitu kinachoitwa ufafanuzi juu ya taarifa ya upotoshwaji. Kama maji yapo, nani analalamika? Ama kama umeme upo, nani? Mimi kule TANESCO waga na Watania nawaambia, mtahangaika mno kuandika fake news, ni kwa sababu watu hawana umeme. Mnashughulika na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Malalamiko ni chanzo, chanzo chake ni kwamba watu hawapati hiyo huduma. Nenda kashughulike na chanzo uone kama kuna mtu analalamika. Hata akilalamika kuna umeme, nani atakuja kusema? Watamwambia wewe nawe una lako jambo. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Maji mnafanya kazi nzuri sana. Mimi pamoja na kuwa naibu waziri mkuu ni waziri wa sekta, lakini ni mbunge wa jimbo. Nikisimama hapa nikaanza kuzungumza miradi mliyofanya kwenye jimbo langu ni mingi sana. Haikuwahi kutokea katika kipindi cha miaka mitatu hiki mmepeleka maji mengi sana, na kila mbunge ambaye angesimama hapa angeeleza hivyo. Na bahati nzuri waziri wenu mwepesi anakwenda kila mahali. Ongezeni kasi ya kuwapatia watu maji. Wanamwamini Mheshimiwa Rais, na kwa sababu amebeba hii ajenda, tusimwangushe rais, tuwapelekee watu maji. Ndugu viongozi na washiriki,
Niwaombe tutumie siku ya leo kujitathmini na kutafakari. Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Pasipokuwepo na rasilimali za maji, wizara haipo. Maji ni usalama wa taifa. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa nishati ya umeme. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa kilimo cha umwagiliaji, tuna uhakika wa chakula. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika na uchumi, tutakuwa na utulivu na tutakuwa na amani katika taifa letu. Nataka niwaambie, rasilimali za maji tulizokuwa nazo juu ya ardhi na chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna maneno lazima tuyazungumze.